Wangu, I hope mmeshinda salama. Nashukuru sana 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 kwa wale wote ambao mnanisupport, nasema ni asante sana. And then pia tunashukuru Mungu kuona Fredi amepunguza jazba, at least yaongea na wenzake vizuri na kile kitu kitakuwa sawa. So mnajua hizi timu zikishikana pamoja na mambo yanakuwa sawa jamani. Sasa najua watu wanaweza jiuliza mbona kwenda Malindi tena? Unajua ni kwa nini? Si hawa wanamsingizia Fredi ya kuwa aliua watu wao, aliua watu. Mimi niliwaambia kuna siku hapo nilikuwa kwa I think kuna video pale chini niliongea ndani nikisema kuna wale wavulana wa nani wa huyu anaitwa nani huyu Mfalme. Kuna yule mvulana ambaye alinyang'anya Dev bunduki, ule ambaye wakianza kutembea wakija hivi ndio waanze kuwekwa chini, alikimbia ule wa mwanzo ule alikuja wakati sema story ya Bravo inaenea inaenea kule kwa TikTok, nilikuwa nimezipost huko. Yule mvulana alikuja akashare, alishare mingi sana zile ambazo ziko na wao, zile za kule kwa Mfalme, akashare akashare akashare. Mwanzo alinitumia message akasema I need your support. Sasa si unajua mtu akikuandikia hivyo na umjui lazima nikafungua nini yake profile yake nikaangalia, nikastuka. Kustuka hivi nikauliza mzee wangu, angalia huyu si ni yule huyu, mbona huyu si ni yule mvulana kwa wale walikuwa wanabeba wakina Dev, akichukua mabunduki za kina Dev huyu. Haya, akasema ni yeye, na mimi nikasema mbona ankondeana hapa? Asema a ni yeye. Sasa kile kijivesti alichokuwa amevaa hiyo siku ndio pia kuna wengine ako kuangamia. Yeye anafanya mambo na kubebesha watu kwa farasi, kubebesha watu kwa boat, vitu kama hizo. Sasa nikasema we, nikaangalia picha zake za zamani, nikaangalia vizuri, nikaangalia vizuri, lakini hakuja kwa ubaya, hakunitumia message yote ya threatening ama nini nini. Alichukua tu zile video zake akashare, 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 akaniambia I need your support. Ni kama hiyo support alikuwa anataka yani si unaelewa, maybe ni share video pale kwake ama nifanye nini, si unajua cause niko na subscribers kama 75.5K kule kwa TikTok na yeye ako na kama 2K, so maybe hiyo ndio nilielewa ni hiyo support alikuwa anataka, but hakuniandikia message yoyote ama kusema kitu yoyote ya kunithreaten. So kumaanisha hivi, nirudi hapa, kumaanisha sasa wakina Fredi wakitaka kwenda Malindi, manake ni si wanamwekelelea Fredi ya kuwa aliwaua wale, na Fredi alikuwa ameweka rubber bullet. Sasa akienda kule, sio jua atakwenda kutanana na wale wa vijana, alafu wameambia aliua nani, aliua nani, ikiwa watu wangali hai. Ndivyo hivyo sasa. Alafu tukiangalia pia Officer Jared, Officer Jared ni mtu ambaye anapenda kulisten, na unajua mtu ambaye unapenda kusikiza sana, unatulia, unasikiza na unaongea kidogo, unakuwa unasikia. Lakini kuna yule ambaye ukijaribu kuongea, yeye ndio huyu anakuingilia ndani. Wajaribu kueleza kitu, mtu ameingia ndani tayari anakudistract, hata utasahau na ile ulikuwa unataka kuongea. But Jared ndio huyu anatuliza, anasikiza kila kitu vizuri, mwishowe anaelewa, ana glimpse, anajua kunaendaje. Haya, Dev na wewe ndio huyo, tumekuona vizuri sasa vizuri. Sahii at least unaeleweshwa na umeelewa kila kitu vile kilikuwa, na mimi furaha yangu ni kuwaona mkiwa leo mmemwongea vizuri, kwa sababu brotherhood yenu hatutaki mtu wowote aingilie, kwa sababu tangia ulivyokutana na Fredi amekufunza mambo mengi, amekufundisha vizuri, yani ume manuva before ulivyokutana na yeye na saa hii ukilinganisha. Kuna mtu akija kwa maisha yako huwa there's a reason behind it. Kuna yule ambaye anaweza kuja hautawahi sahau mazuri aliyokufanyia. Kuna yule ambaye aliyokuja kwa maisha yako hautasahau mabaya aliyokufanyia. Kuna yule alikuja kwa maisha yako alikufungua akili ukajua mengi ama uka change kivizuri ama ni hivyo tu. So tunashukuru kuona hao watu wawili at least wameongea vizuri Na hapa ni kile kilichoko ni maombi yazidi kutamba, kwa sababu hawa watu vile wanavyopanga kule, na sisi kama wakunyesha mvua ya maombi tunazidi kuchapa maombi kama dawa, kama kawaida. Yesu alisema pray without ceasing, na ndio hivyo sasa. Mwanzo tukiona vile hawa maadui wanavyopanga mambo, ndio inatusaidia na sisi tujue tutalenga mshale wapi ya maombi. Sasa watu wangu, kilichoko ni tuzidi kuomba na tutaibuka kuwa washindi. Hakuna siku giza na nuru vitakuja kuambatana. Lazima hilo giza liondokee, nuru ing'ae. Tutazidi kung'ara Mungu akinini. Tukizidi kufanya yale Mungu anayoyataka na tukizidi kuomba tutang'ara tu, hata kama tunapitia majaribu mangani. Ama vipi watu wangu? Nawapenda sana. Kindly drop your comment, subscribe kama huja subscribe, tuma maombi yako hapo, tuzidi kusonga mbele. Sawa watu wangu, nawapenda sana.